Safi mtazamaji, hatimaye Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta siku ya leo ameweza kuvunja ukimya huku akizungumza mazito kuhusiana ni kipi ambacho kiliweza kumpata kipindi chote hiki ambacho aliweza kuwa kimya na pia familia yake kutojihusisha katika mitandao yoyote ile ya kijamii. Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuzungumzia mambo matatu muhimu siku ya leo, ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waliweza kumiminia sifa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kazi aliyoweza kuifanya katika taifa hili la Kenya, akihudumu kama rais wa jamhuri hii ya Kenya, rais wa nne. Mtazamaji, hafla ambayo iliweza kuleta viongozi hawa pamoja ni kipindi ama wakati wa mazishi ya Mary Muthoni, ambapo viongozi hawa wakuu katika Jamhuri ya Kenya waliweza kukutana huku wakitoa rambirambi zao katika familia ambayo iliweza kumpoteza mpendwa wao aliyekuwa kiongozi mkuu katika vita vya kupigania uhuru katika jamhuri hii ya Kenya. Na mtazamaji, Mary Muthoni akiwa akitokea eneo bunge ama eneo la Mlima Kenya. Hivyo basi, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuwa kiongozi katika mstari wa mbele kwa kutoa rambirambi kwa kiongozi huyo aliyeweza kupigania uhuru katika taifa hili la Kenya. Hivyo basi, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kupendezwa na hatua ambayo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuichukua kwa kuchukua muda wake na pia kutoa rambirambi katika familia ya Mary Muthoni iliyoweza kumpoteza shujaa huyo maarufu siku chache zilizoweza kupita. Hivyo basi, kwa njia ama namna ambayo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kupokelewa ni kwa njia ya idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waliweza kujitokeza, ikiwa ni kama vile maandamano mazito kama yaliyokuwa yakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.